Nitumie fursa hii kuwasihi wananchi wote katika maeneo mbalimbali nchini kuacha mara moja kuingia na kuvamia katika maeneo ya jeshi. Na hii si ya Kiluvya peke yake. Hii ni kwa makambi yote yaliyoko Tanzania kwa nchi nzima. Waache mara moja, kwa sababu operesheni hii iliyoanza Kiluvya inakwenda na sehemu zote. Na niwaombe Watanzania kupitia kwenu, anayetaka kuuziwa eneo na Mtanzania yeyote ambaye anaona iko karibu na kambi ya jeshi afanye busara kabla ya kununua lile eneo, awasiliane aidha na makao makuu ya jeshi kupitia kwa namba yangu ambayo nitawapatia, au na kikosi kile ambacho kipo karibu na eneo lile kuthibitisha kwamba je, eneo lile ni la kwake au ni eneo linamilikiwa na jeshi, ili asije kaingia katika mgogoro kama huu. Maeneo ya wazi yaliyopo kwenye makambi ya jeshi yanatunzwa kwa ajili ya mafunzo, mazoezi na utendaji kivita. Ndugu wanahabari, maeneo hayo sehemu nyingine yanaonekana kama ni mapori, ni misitu, maeneo yametelekezwa, wananchi basi wakaingia walime, wajenge, wafanye nini. Hayo maeneo yameachwa kuwa pori au kuwa msitu kwa malengo maalum. Mchana mnayaona yale maeneo ni msitu, lakini usiku zile ndo hoteli zetu, ndo ofisi zetu. Kule tunafanyia warsha kwenye ule msitu, ndo tunafanyia vikao kwenye ule msitu, ndo tunafanyia makongamano, mafunzo. Tukitoka huku tumefanya warsha zetu kwenye mapori, kwenye misitu. Ndo sasa tunaamini kwamba sasa nchi yetu na mipaka yetu iko salama. Maeneo yale yanahifadhi, yana maghala ya kuhifadhi zana za kivita. Kuna milipuko ambayo ni hatari na ni hatarishi sana kwa maisha ya binadamu. Lakini milipuko ile ni rafiki sana kwa maisha ya mwanajeshi, kwa sababu kwenye pori lile anafanya warsha na ile milipuko, anafanya makongamano na ile milipuko kwenye yale mapori. Kwa mtu yeyote ambaye hana mafunzo ya kijeshi, kuishi karibu na maeneo yale ni hatari. Mtakuwa shuhuda yaliyotokea Mbagala na Gongo la Mboto. Tusiwakumbushe majonzi wa Tanzania. Tunataka kuepusha vitendo kama hivyo, matukio kama hayo yasiwakute wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania haliko tayari kupoteza mwananchi mmoja, halipo tayari. Kisa kwa sababu ya kusogelea na kuishi katika eneo la jeshi. Na tuombe Mungu, na Mungu anatupigania, ni kwamba hawa walioenda kulima mle bahati nzuri hawajawahi kupata madhara, lakini madhara ni makubwa.